Odi. Wenyewe. China. Wenyewe.
Wewe dada, vipi nani uone kufuli leo?
Samahani kakaangu.
Eh, niambie.
Kwema lakini.
Kwema tu sijui.
Safi.
Eh.
Namuulizia dada mwenye chumba kile pale.
Ah, huyu dada jana nani guta lilikuja hapa usiku hapa nilisikia waambie vitu vyake washaondoka.
Yaani kwamba amehama.
Eh, huyu ashahama.
Mama. Mbona nimeumbuka mimi jamani? China kaniweza. Kaondoka saa ngapi?
Saa mbili mbili hivi.
China kaniweza mimi jamani. Nyie jamani binadamu nyie.
Haya.
Oh, hey. Hey. Subiri kidogo hapo, subiri hapo, sawa, subiri. Chapo. Wewe tulia basi. Hebu simama.
Mume wangu vipi? Mbona nasikia kelele wewe nani unamuita wewe?
Ah, mke wangu nilikuwa sabuni nimedondosha hapa sasa. Nataka kuja kuniokotea kidogo. Chap chap basi, chap chap.
Isa. Isa.
Naam.
Samahani naomba mara moja. Mambo.
Poa tu mzima.
Samahani. Hivi Mchina hujamuona tena?
Ah, Mchina leo hajatokea hapa.
Na anapokaa unapajua?
Ya, anakujaga tu hapa anapiga naye story anatoka zake, sijui anapokaa.
Sawa, naomba tusaidie kitu kimoja. Ukimuona sehemu yoyote ile kakaangu, naomba uniambie.
Sawa, wewe usijali lakini.
Ah, unakuomba.
Sawa sawa.
Samahani shemu, kwema lakini.
Kwema tu. Sijui.
Vipi? Kwani unamfahamu huyu dada aliondoka hapa?
Ah, huyu dada sifahamiana naye. Alikuja tu kumuulizia mtu, kuna mtu wake alikuja kumuulizia, hayupo.
Basi sawa. Majagi nimemkuta.
Na Majagi leo hajafika hapa. Akija nimwambie nini?
Mwambie tu nilikuwa namuulizia. Wewe akija mwambie Misha alikuwa anakuulizia mke wa fundi Mangungu.
Ah, okay sawa. Mwambie akija.
Haya, poa.
Sawa.
Baadaye basi.
Baba bwana, mimi nimekuja hapa.
Kuja mwanangu.
Baba, unachokifanya sio kitu kizuri.
Kitu gani?
Mimi mtaani pale baba unaniaibisha. Ndio uzuri ni kuchane. Baba unanizalilisha. Kule mtaani kule watu wananiambia kabisa, oh, baba yako analewa, kazi ya kulewa. Yani watu wanakukuta umelala lala ovyo. Baba, unanizalilisha mimi. Mimi unaniweka sehemu mbaya mwanao. Kulewa baba, kuna siku utakufa. Baba utakufa kibudu na umeme ukikata baba urudi. Maana kuchane ndio uzuri. Baba umeme ukikata ndio haurudi tena. Mbinguni hata kule ndio julikani utakwenda peponi au utakwenda nani motoni. Kule kuna mafungu mawili. Sasa jitahidi. Mimi nakwambia ujichanganye.
Sasa na mimi nisikize nikiwa kani baba yako. Nataka nikuelezee. Mimi ukitaka mimi niache pombe uniletee mademu ile mshangazi. Ndio mimi Nitaacha pombe kwa sababu vitu hivyo vya starehe. Pombe starehe na hiyo demu mshangazi ni starehe. Sasa nikiacha pombe niko katika demu mshangazi ile.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia kwamba wewe starehe yako ukitaka kuacha pombe, starehe ambayo unaitaka wewe ni mademu. Hamna tofauti na hapo.
Hamna tofauti ya hapo.
Bila hivyo wewe pombe uache.
Nitaachaje na sina kitu cha starehe?
Baba, hii tabia uliyokuwa nayo sio nzuri. Na kuchana.
Ndio.
Hii tabia uliyokuwa naye tunazalilishana. Sipendi hii tabia. Mimi sijaipenda kifupi. Mimi naondoka. Ila hii tabia sijaipenda.
Haya.
Baba, buku. Buku unaenda ndogo. Dogo. Hiyo ndo tabia gani sasa? Mimi nakupa hela ukende ukale nyumbani kwetu. Mimi nakupa hela uende ukafanye matumizi. Wewe unachukua hela unanunua soda. Eh? Ndio uzuri. Hiyo tabia gani? Yaani vibaya zaidi unakunywa kama ndovu.
Wewe usinipigie kelele. Wewe.
Yaani nimejichanganya kuoa mwanamke kama huyu jamani. Yaani mwanamke tumboni ameweka mtungi sio mtungi, jaba tuseme jaba liko tumboni sio kweli.
Amka. Amka ukanitafutia ya kula.
Nishakuelewa mwanangu.
Tena usinichanganye. Wewe ni wewe wewe.
Twende basi twende.
Aya, nyanyuka.
Ba kaka.
Nyanyuka.